Nimekuwa katika tiba kwa muda sasa. Kumbukumbu bado ipo, hata ingawa nilikuwa sijawaza kwa muda mrefu. Kwa miaka mingi nimekuwa na maambukizi baada ya maambukizi, maumivu ya mgongo na uchunguzi wenye maumivu mengi. Inanilazimu kulikuna. Kovu hilo. Siwezi kukojoa vizuri. Wakati mwingine ni hili tu, tone, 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 au ninajikojolea. Kufanya ngono hakuvumiliki. Nusu ya sehemu zangu za siri zimeenda. Kila kitu kimezibwa. Nina shimo tu na tishu kovu. Ina sura mbaya sana. Nilipoolewa, nilianza kuhofia wakati wowote nilipoona mume wangu akivua nguo. Ni kama mateso kila wakati anapokuja karibu nami. Ni kama kuishi hivyo tena na tena. Mimi bado siwezi kuvumilia kufanya ngono naye. Na kwangu mimi, yale mahusiano na wanawake wengine kwa kweli yanafanya maisha yangu yawe rahisi. Alisema alitaka mwanamke ambaye angeweza kumridhisha, ya kwamba kufanya ngono na mimi ni kama ubakaji. Sijawahi kuwa na kilele cha ngono. Raha yoyote wakati anapogusa mwili wangu huisha tu anapofikia huko chini. Inanifanya kujisikia kama mwanamke asiye kamili. Moyo wangu ulivunjika siku niliyoambiwa kwamba nisingeweza kuzaa watoto, ya kwamba sikuwa na uwezo wa kumzalia mume wangu mtoto aliyetaka na familia yake kunilaumu. Na ndipo wakati nilianza tiba na nikaanza kukumbuka kile nilichokuwa sitaki kufikiria. Siku walionipeleka nilikuwa na miaka 8. Dada yangu mdogo alikuwa na miaka 6 tu. Nilifunika masikio yangu ili kuzuia sauti ya mayowe yake, lakini zile ndoto za kutisha haziwezi kuisha kamwe. Kumbukumbu za ghafla bado hutokea pia. Mara ya kwanza iliponisababishia matatizo halisi ni nilipokuwa na umri wa miaka 13. Niliamka usiku na maumivu makali. Walifanya vipimo vingi. Walidhani ilikuwa ni uvimbe, lakini ilikuwa hedhi yangu iliyojikusanya ndani yangu. Mama yangu angelala sakafuni kando ya kitanda changu cha hospitalini. Kila wakati hedhi yangu inapokuja, ilinibidi kufanyiwa upasuaji ili kuiruhusu kutoka. 20 kufikia wakati nilikuwa na miaka 16. Mara nyingi sana nilitaka kuuliza kwa nini, lakini maneno hayaji.